Sleeping on the job. Si wamelala kazini? We have been looking forward to come here. Tulialikwa hapa zamani tukiwa ofisini, tukatafuta nafasi leo na tumekuja na wageni. First and foremost, mimi ni member wa PCEA Kirimara West Presbytery, Ruguru Parish, Iganjo Congregation, Wamunyoro District. So, elders, deacons, deaconesses, group leaders, akina mama wetu wa Women's Guild, wazee wetu wa PCMF, sisi ni wana PCEA na hii kanisa yetu ni ya mtaratara, si ndio? So hatutaki mambo mingi, ile maneno kali kali tunaenda kuongea huko nje. So leo tumekuja kuomba Mwenyezi Mungu. First and foremost niseme pongezi. Nimetembea kanisa mingi ya PCEA Kenya hii. You have a beautiful church. Na mimi nikiangalia from the architecture, hewa, lighting, sound, choir, praise and worship, PCEA Utawala is a place to be. So pongezi sana kwa kujengea Mungu nyumba ya kifahari. This is a way to go. Na tumeshukuru, and once in a while tukipata nafasi. Na mimi nikiwa Utawala pia nashukuru kwa sababu zamani nikiwa kijana, nikiwa katika kazi ya administration, nilisoma hapa kwa polisi hapa Utawala Academy. Hapo ndio tulikuwa tunapiga bunduki na mambo zingine. Ndio naona hata wakijaribu kutupiga tunang'ang'ana kwa sababu tulipata training ya kutosha. So I lived in this area for course for a long time, so we are happy. Tuko na wageni wale tumekuja na hawa, na tuko na viongozi wale wamechaguliwa. I'll just introduce them. Alafu hawa watasema moja mbili, then mambo ya nchi, mambo ya siasa tutaenda kuzungumza huko kwa wananchi, kwa sababu kanisa ya PCEA tumekubaliana the way we shall be working so that tukae vizuri. But before I invite the leaders, let me just say one thing. Sessional clerk and elders. As PCEA Church, we are very unhappy that our church was attacked by goons and police in Mwiki in April last year. 10 months down the line, the goons have never been arrested. Again, our PCEA church in Kariobangi was attacked by goons and police. Nobody has ever been arrested. The other day at ACK Witima Church, we were attacked by police with bullets, with tear gas. The people who attacked us are known. Investigations have been done. The CS Interior has refused for those people to be arrested. So we are saddened as Christians that we elected a president alikuja na Biblia, na kanisa ya PCEA tunaunga mkono, na mambo ya goons na polisi kupiga kanisa, alijua hii haitafanyika katika uongozi wake. So we feel very saddened. This is the only time since independence where we have CS Interior and his PS, instead of protecting the people of Kenya, they are the ones organizing goons to cause terror and mayhem in the country. It is very sad. And as we approach 2027, we ask William Ruto to rein in on his CS and his PS to stop goonism, to stop chaos, to stop violence, because they are setting the stage for anarchy, where Kenyans can take the law into their own hands. Because if police are the ones attacking Kenyans, people are supposed to go to police for protection. So if the police attack the people, the people will, in the fullness of time, defend themselves. And that is disaster. That is creating room for anarchy in our country, a very peaceful country, an island of peace in the continent. We want.
The violence being unleashed on the people of Kenya by their very government that is supposed to protect them. Hiyo tu ndio ningetaka niseme kwa leo, mambo zingine tutasema pale nje. Let me first introduce the members of parliament elected. Where are they? Kujeni hapa.